Yeah guys, ni wako by Anzu Record. Leo tuko hapa na mtu mkubwa, unajua wengi hamumfahamu, enda labda sasa mtamjua kupitia channel hii hapa. Ndugu, karibu.
Yeah, kwa majina naitwa Rashidi, ni mkazi wa Chicago, Illinois, na ni kijana kama vijana wengine wanaoishi Chicago.
Yeah, leo nilikutana na Rashidi nikapiga naye story moja mbili tatu na akasema kwamba yeye ni manager. Labda tukipenda kujua vigezo vya yeye kuwa manager na ni kitu gani ambacho anakimanage hapa Chicago.
Yeah, nimependezwa na swali lako kwa sababu manager, yes, nipo manager na nimeteuliwa, nimechaguliwa kama manager hapa Chicago wa msanii anayeitwa K-Flow. Ni msanii wa Chicago na anafanya kazi vizuri, na kwa upendo wake aliamua kunichagua kama msimamizi wake, kama manager wake, na ninasimamia msanii, maana yake nipo manager kama manager wa msanii K-Flow, na mtu yeyote anaweza kumfuatilia kwenye YouTube, Instagram, everywhere, TikTok, yupo ana account zake. So nipo manager wa msanii K-Flow.
Kama jinsi ambavyo umemsikia amesema kwamba amechaguliwa. So kwa jinsi ambavyo umechaguliwa, unahisi labda una kila kigezo cha kuchaguliwa kwa manager?
Naamini hadi aamue kunichagua aliona kitu ndani yangu.
Ndio.
That's why alinichagua, na asingenichagua tu kwa kukurupuka. Nahisi na kitu fulani alichokiona na usimamizi fulani ambao naweza kumsimamia, na akafika sehemu ambayo naamini kila kijana ana ndoto ya kufika sehemu hiyo, kama msanii, kama mtu yeyote yule ambaye anajishughulisha kwa kitu chochote kile, anayetaka kusapotiwa. Alihitaji sapoti yangu kama manager, na nitajitoa kumuonyesha vipi naweza kufanya kazi yangu kama manager kwake, na nitachukua hatua zozote zile kama msimamizi wa msanii, na nitaonyesha uimara wangu kwake kama manager.
Naona kweli una plani nzuri kwa Kflow. Kama alivyosema yeye ndio manager wa Kflow, ana manage msanii na tunapenda tujue mengi kuhusiana na Chicago. Watu watujue kusikia wasanii wengi kuhusiana na Chicago. Sasa tunapenda utambulishe Chicago kwa mawili matatu ili watu wengine ambao hawatambui Chicago wapate kuijua na ni kipi ambacho labda wewe kama manager unaweza kuandaa kwa wasanii wengine ambao wanaishi Chicago.
Yeah, Chicago ni sehemu nzuri. Chicago ni vijana ambao wanajielewa kiufupi. Ni vijana ambao ukifika ukiwakuta utawaona kama wazembe, lakini ni vijana ambao wana akili, wanajitambua na wanafanya kile ambacho wanaamini kwamba ni mafanikio kwenye maisha yao. So nachomwambia kila kijana ambaye yupo nje ya Chicago, bado yupo Afrika na anatamani kuja Marekani na yupo kwenye process za kuja Marekani, naweza kumwambia aje Marekani. Hapa Chicago. Chicago ni sehemu nzuri ambayo ipo, kuna vipaji vingi ambavyo naamini kwamba bado tutaendelea kuvipeleka mbele kama ninavyompeleka K-Flow right now. So mimi bado naanza sasa hivi, bado ni mwanzo, na mwanzo wakati wote ni mgumu. So bado hapa kuna vipaji, niligundua vipaji vingi jana kama manager. Kuna watu ambao wanajua kuimba, kuna watu ambao wanajua kupiga keyboard, kuna watu wanajua kufanya mambo mengi, kudensi na vitu vingi. Vijana wa Chicago nahitaji wasimame imara.
Ndio.
Wasimame imara kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya vijana wengi tunarudi nyuma. Na kurudi nyuma kama vijana inatuletea ukakasi fulani ambao unatufanya sisi kuonekana wazembe. Chicago ni big city hapa Chicago, I mean, hapa Marekani. So tunapojiweka nyuma sisi kama vijana wa Chicago inatuletea athari fulani ambayo vijana wengi wanashindwa kuielewa, kwa sababu tukisimama sisi kama Chicago, Rockford itasimama, I mean, Aurora itasimama na Rock Island na maeneo mengine fulani ambayo ipo Illinois. So tunatakiwa tusimame kama vijana wa Chicago, tuinuane, tusimamiane.
Ndio.
So itasaidia zaidi sana. Mimi kama manager naamini bado kuna vipaji na nitazidi kuvizindua na nitazidi kuonyesha kwa watu kwamba Chicago tunaweza.
Ulisema kwamba umekutana na watu wengi ambao wana vipaji, wanapiga keyboard pamoja na aina tofauti za vitu. Sasa ulikuwa na plani gani ambao unahisi labda ungekuja nayo kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu?
Yeah, nina plani kama vijana, sio mimi tu, na ndugu zangu na rafiki zangu ambao tupo hapa Chicago.
Ndio.
Tunaamini kwamba tunaweza kufanya kitu kama vijana. So tuna mpango na mpango wetu kama unavyojua, siwezi kuongea kila kitu hapa kwa sababu mipango ni matumizi. Unapopanga kitu chako unaamini kwamba utakitumia baadaye. Kwa hiyo bado tuna mipango yetu, na kama kamati tupo bado tunapanga mikakati gani tunaweza kuifanya na kuonyesha kwa vijana wenzetu nini cha kufanya. Kwa hiyo kwenye swali lililoniuliza sasa hivi, naamini kwamba majibu yake yatajionyesha pale tutakapofanya kitu kila ambacho kila mmoja atakiona, kama vile managers au vijana ambao tunainuana hapa Chicago.
Ndio, ni umejibu vizuri sana, lakini sio kwamba ningependa kuingilia kiundani zaidi, lakini nilipenda tu nionyeshe picha ya kile ambacho ungekuja nacho ambacho kitakuwa cha aina tofauti, ili kijana mwingine ambaye ana kipaji anaishi Chicago ashawishike na kile ambacho utamwambia.
Ya, swali nzuri. So tuna kitu tumepanga hivi karibuni, idha sio mwezi wa 6, inaweza kuwa mwezi wa 8 au wa 7. Tutakuwa na nitaita kama sherehe, kama kongamano fulani itakuwa ni sherehe fulani ambayo tutaifanya hapa. Tutabuki ukumbi ambao tutahitaji vijana wengi waje, sio wa Chicago tu, wa state nyingine. Ukiwa na rafiki mwalike rafiki yako, na hao vijana watafika hapo ukumbini na tutaonyesha kila ambacho tunapanga. Tunataka tuzindue vipaji ambavyo vipo chini, ambavyo wengi hawavifahamu. Siku hiyo nafikiri wengi wataviona na wataamini kweli mipango gani mimi kama manager au kamati ya vijana wa Chicago tuna mpango gani na vijana ambao wana vipaji hapa Chicago. Kwa hiyo siku hiyo ikifika, naamini kwamba tutaalika watu, tutawapa invitation ambazo zitawafanya waje na washuhudie vipaji ambavyo tunataka tuviinue hapa Chicago kama manager.
Ya, kwa watazamaji wetu ambao mtasikia na ambao mtaona video hii, nikiwa na manager ambaye anaitwa Rashidi hapa na mambo mengi ambayo anawaletea Chicago. Kama kuna watu basi jiandaeni kwa makubwa ambayo yanakuja. Alisema kwamba hataongea mengi, lakini kila kitu kitajionyesha baadaye kama jinsi manager alivyosema. Ni manager wa Kiflo.
Yeah. Keep flow, yeah.
Kiflo alisema kwamba alimchagua na ni kweli unavyomuona Rashidi amepakia kweli, ana muonekano mzuri kwa manager.
Yeah.
Ya, tuambie siri ya mafanikio yako.
So siri ya mafanikio ni kupenda vijana wenzio.
Ndio.
Ukiwa na upendo na vijana wenzio, itakupa aina fulani ya maisha ambayo mwenyewe utajutia, kwa sababu na watu nyuma yangu, sio mimi, na vijana wenzangu ambao wananisapoti na wananionyesha upendo na kunipa juhudi fulani na mikakati fulani ya kufanya ili tuendeleze vipaji vya Chicago. So hakuna siri nyingine, ni upendo na vijana wenzangu tu basi. Hilo ndo siri ya mafanikio yangu.
Yeah, manager pia ni kazi, lakini tofauti na hilo kuna lingine.
Lingine naweza kuongea kwamba Chicago vijana wengi tusijase nyuma, kwa sababu haya ni maisha. Maisha mtu anaishi mara moja. Ukiwa umeondoka umeondoka, hutorudi tena. Kwa hiyo tujionyeshe kwa watu, usijifiche, usikae ndani, usikae sehemu ambazo unahisi kwamba mtu mwingine, kama una kipaji usikifiche ndani, mtu mwingine akashindwa kukiona. Kwa hiyo jitokeze kwamba sisi tutakuona au watu wengine watakuona na watakuleta sisi, I mean, watakuleta kwetu sisi kama viongozi au managers, tutakuona na tutakusaidia kwa pale ambapo tutaweza kukufikisha. Hivyo kama kijana wa Chicago au wa Illinois hii, jitokeze kama kijana mwenzetu, tutakusapoti pale ambapo tutafanikiwa kukufikisha, tutakufikisha na utaona mafanikio ya kufurahia kile kipaji chako ambacho unacho.
Asante sana. Tukiwa na manager hapa anaongea mambo mengi sana, ni ya maana makweli. Chicago 2025 kuna mambo mengi makubwa ambayo anakuja, na siwezi nikasema kwa sababu sijui mengi, lakini mengi atajionyesha kama manager alivyosema.
Mengi sana, mengi sana.
Na plani zako ni nzuri sana, na tutapenda sana kabisa vipaji vya watu wa Chicago viinuke na vizidi kuwa juu. Kwa nini unapenda miwani? Naona unatupia miwani, sijui wanapenda kujua kama ni mlemavu wa macho au ni style nayo.
Hamna, si mlemavu wa macho, ila unajua kuna aina fulani ya maisha unatakiwa ujitengenezee.
Ndio.
Kuvaa miwani sio kwamba mlemavu wa macho. Sisi ni vijana bado tunapambana na maisha, na ukiniona muonekano wangu siwezi kusema superstar, ila nina maisha fulani ya ujana.
Sio ya usuperstar, ni ya maisha ya ujana ambayo najitengenezea mimi kama kijana bado mdogo. Kwa hiyo kuvaa miwani ni sehemu ya starehe za kijana yoyote yule ambaye anaamini kwamba ana uwezo wa kufanya kitu fulani, kwa sababu miwani inakupa uimara na inakupa ujasiri wa kufanya kitu fulani au kusema kitu fulani. Hasa hasa miwani kama nyeusi hizi zinatupa ujasiri zaidi sana kama viongozi, kama vijana. Ndio maana muda wote nakuwa na miwani sometimes, sio kila sehemu, lakini especially kwenye sherehe, kwenye mazingira yoyote yale ambayo kuna wingi wa watu, huwa navaa miwani kama sehemu ya maisha yangu.
Manager anavaa miwani kama sehemu ya maisha yake. So kwenye miwani pia kuna maisha. Leweni hilo jambo ni jambo la muhimu kweli ambavyo ulisema.
Hapana, kwenye miwani hakuna maisha. Nimesema tu ni sehemu ya maisha kama kijana.
Ndio.
Ya sio kwamba miwani ni sehemu ya maisha yangu, nitakukosoa kama mtangazaji. Kwenye miwani hakuwezi kuwa kwenye sehemu ya maisha. Nimeongelea kwamba kama kijana naivaa kwa sababu ya kupendeza, muonekano.
Ndio. Pendeza, yeah.
Tuseme kwamba ni muonekano tu fulani ambao nikivaa miwani najihisi ujasiri fulani. Ya, ndio maana navaaga miwani hasa kwenye hafla za watu kama hizi navaa miwani.
Na sio rahisi kijana kama wewe kuchaguliwa na kijana mwenzako na kuwa manager. So majukumu sio mengi. Umeoa au kuna, tuambie?
Hapana, sijaoa.
Ndio.
Niliwahi kuoa lakini siwezi kwenda huko deep sana, ni maisha mengine tofauti. Niliwahi kuwa na mwanamke lakini sasa hivi nipo mimi kama mimi, ndo maana na nimeamua kusimamia vijana wenzangu, kuwaonyesha maisha fulani ambayo nilikosea sehemu fulani. Kama mwanadamu, unajua kwenye maisha kuna kukosea na kupatia. Kama nilikosea sehemu, hata kijana mwenzangu mwingine nimuonyeshe kwamba hapa usiende kwenye njia hii, nenda njia hii itakuwa ni salama kwako.
Ndio.
Ndo maana unaniona kwamba nasimamia vijana wenzangu ni kwa njia ya kwamba kuwaonyesha na kuwaelimisha pia. So sina mke, nipo single na naishi maisha yangu, sina mpenzi, naishi maisha yangu kama kijana, kama vijana wengine hapa Chicago.
Kwa ajili ya kumalizia, ni kitu gani ambacho ungewaambia wana Chicago wote?
Wana Chicago, tuje, tuna grupu letu ambalo tumelifungua WhatsApp. Kama unataka uje ujiunge na sisi. Vijana tupo wengi hapa ninapoongea hapa, tupo kama vijana zaidi ya 20 tupo hapa.
Ndio.
Ni jambo nzuri ambalo vijana wengi walijitolea na kuja hapa, kwa sababu unajua kuna ile haja ya vijana. Unajua mtu unaweza ukampigia simu ukamwambia njoo sehemu fulani na asije, lakini kama rafiki ndugu unampigia simu na anafika sehemu, ni kwamba anaheshimu kile ambacho ulimwambia. Vijana wengi wanajificha ndani sana.
Ndio.
Tupo vijana wengi hapa Chicago na tunahamasisha vijana wengine waweze kuja, kwa sababu hili sio la mimi tu, sio la wewe Anzu, sio la mwingine, ni la sisi vijana. Vijana tusimame, tuje, tuwe pamoja, especially summer hii imekuja. Tukiwa pamoja tutaonyeshana maisha. Kila mtu ana njia zake za kutafuta maisha, kwa hiyo tunaweza kushauriana, kupeana elimu ya maisha, ya vipi tuishi hapa Chicago, nini tufanye kama vijana, na inaweza kutufanya vijana tukafika mbali. So vijana tuje, tusikae ndani kama tumefungwa, hapana, tutoke nje na tuonyeshe vipaji vyetu, tuonyeshe maisha yetu, tuonyeshe kila ambacho tunahisi kwamba kinaweza kusaidia yule mwingine bado anajihisi kwamba ni mnyonge katika maisha haya ya Chicago.
Ndio.
Chicago ni yetu na tuipende Chicago.
Kwa mwana Chicago yeyote ambaye atapata ujumbe huu kupitia mtandao wetu wa kijamii, Rashidi amemkaribisha kama manager na anasema kwamba kuna kundi tayari ya vijana wa Chicago.
Yeah.
Hivyo basi kama wewe ni mwana Chicago umekaribishwa. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Hivyo basi mjisikie huru. Na ili mtu apate kuingia kwenye kundi hiyo kuna utaratibu gani labda?
So utaratibu upo kama especially bado tupo vijana wa Chicago. Nafikiri wengi wa Rock Island, wa Aurora huwa wanaongea kwamba wanaishi Chicago, sio vibaya, ni sehemu ya maisha. So lakini hatujawafikia sasa hivi, bado kundi letu ni wa vijana wa Chicago, especially Chicago. Nikiongelea Chicago naamini wengi wananielewa. So state ni Illinois, ila siri zipo nyingi.
Chicago, yeah.
Ya tupo siri ya Chicago ambayo vijana ni masuperstar tu, wengi ni masuperstar na wanamiliki vitu vingi. So ukitaka kuja kwenye kundi letu, Anzu yupo hapa, Ni mtu ambaye atakufanya wewe kuingia kwenye grupu letu. Ukikosa Anzu hapa, unaweza kunifuata mimi mwenyewe Rashidi, namba zangu zipo Facebook naitwa Rashidi Lubunga bin Radebe. Instagram hivyo hivyo, unaweza kunitafuta kama ni kijana wa hapa. Hamna ukabila, especially hamna ukabila.
Ndio.
Hatutaji kwamba ni Mnyarwanda, Mbembe, Mrundi nini. No, tupo vijana, yani ni vijana wa Chicago, sio kabila fulani, ni vijana wa Chicago. Kama we ni kijana wa Chicago, umetokea sehemu yoyote ile, haijalishi lugha gani, Kiingereza tunaongea kidogo, Kiswahili tunaongea kidogo, lugha nyingine tunazijua vile vile, Kifaransa kidogo, lakini njoo tutakuunga kwenye grupu letu. Unaweza kumtafuta Anzu, unaweza kunitafuta mimi, na kijana yoyote wa Chicago ambao nawe mfahamu tu anaweza kutuma namba na tukakuunga kwenye grupu letu, kwa sababu utaratibu sio mkali na hauna masharti yoyote, ni wewe tu kuamua kujiunga na grupu la Chicago, utaungwa na utakuwa memba wa vijana wa Chicago.
Asante sana Bwana Rashidi, nisikupotezee muda mwingi sana. Niseme tu asante kwa mengi ambayo ushayaeleza. Hii ilikuwa ni kama introduction, mengi zaidi yanakuja hapo soon na mtapata kuona mengi kupitia huu mtandao kuanzia leo, na mmezidi sana kukaribishwa watu wote kwenye kundi hili la Chicago endapo kama unaishi Chicago.
Shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana kwa muda wako.
Haya. Interview.